Nitakuwa mwadilifu wa mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili.
Akizungumza mara baada ya kuapisha, Rais Samia akasisitiza juu ya utendaji kazi huku akizingatia maadili ya kazi walizopewa.
Kwa hiyo niwatakie majaji wote kazi njema kule mnakokwenda, na hatutarajii chochote bali utendaji uliotukuka. Lakini kwa ujumla niseme uongozi ni dhamana, na nyi watatu hapo leo Mungu amewabariki katika hilo. Uongozi si zawadi bali ni dhamana, na kama dhamana zina miko yake, sheria na kanuni zake, na hili ni pamoja na wengine mlioko hapa. Kwa macho yetu kwenu ni kuona kwamba viongozi nyie ndio mnakuwa mfano wa yale ambayo kuna miko ya viongozi imewekwa, lakini yale tunayoyakataza kwa ujumla, sheria zetu zinazosema mambo haya sio mazuri kwa nchi yetu. Sitegemei kumwona mkuu wa mkoa anaingia kwenye vitendo vya rushwa. Sitegemei wala sitastahamili kuona mkuu wa mkoa anaingia kwenye vitendo vya rushwa. Lakini pia sitegemei kuona, na hili nalirudia, naomba ukae, nalirudia kwamba leo ni mara ya pili nalisema, sitegemei kuona kuwa mkoa mnakuwa waungu watu kule mliko.
Awali, Makamu wa Rais Mheshimiwa Daktari Philip Mpango na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakatoa neno katika hafla hiyo ya uapisho.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, nadhani ni vizuri mkawa na namna ya kufuatilia jinsi ambavyo hukumu ambazo zimetolewa na mahakama kama kweli zimetekelezwa au hapana, ili vyombo vinavyohusika viweze kusimamia haki kwa wananchi wetu ambao wanailia kila siku.
Wapo ushirikiano kila sekta. Sisi tunahitaji sekta hizi ziweze kushamiri kwenye utendaji wa kila siku, lakini tunapata mafanikio kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Niendelee kurudia tena kuhakikishia tutawapa ushirikiano wa dhati.
Kwa upande wake, Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma wakasema.
Mheshimiwa Rais, sisi tumefurahi kwa uteuzi huu kwa sababu tunafahamu kwamba Mheshimiwa Sophia Mjema amekuwa mkuu wa wilaya kwa takribani miaka 15. Alianza Lushoto, akaenda Temeke, akaenda Ilala, ameenda Arusha, kwa anafahamu vyema majukumu ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa tunaamini Mheshimiwa Rais kwamba atasimamia vyema mashughuli za utawala na maendeleo katika mkoa wa Shinyanga. Na Mheshimiwa Rais, niseme Mheshimiwa Sophia Mjema una bahati sana kwa sababu umeteuliwa kipindi ambacho badala ya kwenda kutafuta fedha za kujenga madarasa kwa ajili ya kidato cha kwanza, Mheshimiwa Rais ametuwezesha fedha nyingi za kwenda kujenga madarasa yote yanayohitajika kwa ajili ya kuwawezesha watoto wetu waliofanya mitihani ya darasa la 7 na kufaulu kuendelea na kidato cha kwanza.
Napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Othman Omar Makungu ambaye kwa muda mrefu umekuwa jaji mkuu wa Zanzibar miaka kama zaidi ya 10 hivi, na umekuwa ukikosakosa nafasi ya kuja mahakama ya rufani kwa muda mrefu sana, ingawa umekuwepo katika kuombwa kuja mahakama ya rufani, lakini Rais wa Zanzibar siku zote amekuwa akisema bado namhitaji, lakini tunakuomba kwamba karibu sana mahakama ya rufani, ambapo kazi yake kubwa ni kusimamia sheria, na utatupa ladha ya sheria ya Zanzibar ambayo vile vile itatusaidia ili wananchi wote wa Tanzania waweze kufahamu vile vile sheria za Zanzibar.
Viongozi hao wateule ni Mheshimiwa Sophia Mjema kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Jaji Omar Athman Makungu kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania na Mheshimiwa Jaji Mustafa Sian kuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu.